Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Zuhura, Bi Khadija Kopa, pamoja na Zuchu mwenyewe. Moja kati ya post ambayo aliposti Zuhura kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, aliweza kuposti picha hizo ambazo naendelea kuzitazama hapo, akionyesha muonekano wake wa sasa. Sasa baada ya kuposti picha hizo akionyesha muonekano wake, mashabiki mbalimbali wamekuja wakamshambulia Zuhura, lakini mama yake Bi Khadija Kopa akamkingia kifua kwa kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yake safi kabisa, komenti ambayo imezua gumzo kweli kweli. Mama yake na Zuhura kupitia ukurasa huu wa mwanaye Zuchu alikuja akaandika komenti fupi tu akisema kwamba Mungu akuondolee husida, kisha akamtagi official Zuchu, Mwenyezi Mungu amuondolee husda. Moja kati ya komenti ambayo ameweza kuikomenti mama yake na Zuhura, anamwomba Mwenyezi Mungu amuondolee binti yake husda. Kwa wale wote ambao wanamwazia mabaya Zuhura yasimfikie. Unaambiwa nani kama mama? Jibu ni hakuna. Moja kati ya komenti ambayo alikomenti mama yake na Zuhura. Lakini baadhi ya mashabiki na wao wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akianza kwa kumtagi official Khadija Kopa, akasema kwamba hii ndo maana halisi ya e Mwenyezi Mungu, kama usiposikiliza na kuipokea dua yangu. E Mwenyezi Mungu, kama usiposikiliza na kuipokea dua yangu, naomba usikilize na kuipokea dua ya mama yangu juu yangu. Kama usipoisikiliza dua yangu na kuipokea, basi naomba usikilize dua ya mama yangu mimi au mama yako wewe juu yangu mimi. Kama Mwenyezi Mungu hataisikiliza dua yako, basi aisikilize dua ya mama yako mzazi kwako wewe. Moja kati ya komenti ambayo ameweza kuikomenti shabiki mmoja hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dua ya mama haina pazia, akaweka emoji ya makopa kopa. Unaambiwa kwamba dua ya mama haina pazia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama anasapoti mwanae kukaa uchi, Mungu atuongoze, haki ya nani tumepotea. Oh, hehe. Ambiwa mama mzazi, mama mzaa chema anaongoza, anamsapoti mwanae kuvaa uchi. Lakini huyu akamtagi official Khadija Kopa, Amina Amina mama, akaweka emoji za kushukuru, tunamwombea sana, hivyo Mungu amuondolee zote. Wanamwombea sana Mwenyezi Mungu aweze kumwondolea husida zote. Kama kuna watu wana nia mbaya na Zuhura, basi wasiweze kumpata kwa sababu maombi ya watakatifu yako juu yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amina mama, kuna nguvu kubwa kauli kama hii ikitokea kwenye kinywa cha mama. Unaambiwa kwamba kuna nguvu kubwa sana kauli kama hiyo ikitokea kwenye kinywa cha mama. Kwa hiyo hiyo dua imepokelewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu alimtagi official Khadija Kopa akasema mama mzuri anamwombea mwanaye mazuri, mama mzuri anamwombea mwanaye mazuri. Katika emoji za kunyoosha mikono, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa, Mwenyezi Mungu amjalie Labi, mwepushe na husda nyingi za waja. Mwenyezi Mungu mjalie Zuhura Labi, mwepushe na husda nyingi za waja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amina, Labi amjalie na ipokee dua ya mama. Mwenyezi Mungu mjalie Zuchu, napokea dua ya mama. Lakini huyu mdada ni mzuri jamani, natural fulani hivi, amazing. Watu wengi wamemsapoti mama kwa hiki ambacho amekifanya.
Butia maoni yako, nini unazungumza kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Bi Khadija Kopa, mama yake na Zuhura, juu ya mwanaye kipenzi ambaye ni Zuchu.